Kibali cha kwanza cha kukubalika kinaanza na Mungu mwenyewe. Ukisoma Mithali sura ile ya 3 mstari wa 4, neno la Mungu linasemaje?
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Mithali sura ya 3 mstari wa 4 tunaona neno linasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za nani? Za mwanadamu. Kwa hiyo kibali cha familia yako, uzao wako, kibali cha kazi yako, kibali cha ndoa yako lazima kianze kwa Mungu kwanza. Sasa kuna vitu viwili hapo nataka nifundishe leo. Wengi wana upako wa kibali utakuta kwa Mungu, kwa wanadamu hawana. Ndio maana mtu mwingine unaweza ukamkuta anaomba sana kanisani, anafunga, lakini hapati kazi. Anaomba anafanya nini, lakini hapati jambo fulani. Kwa sababu gani? Ja, upako wote unaotaka chini ya jua, ukisoma hiyo Biblia inasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu. Kwa maana hiyo kuna kibali cha Mungu na kuna kibali cha nani? Cha wanadamu. Geuke jirani yako mwambie usichanganye hivyo vitu viwili. Sasa ili upate kibali cha wanadamu lazima upate kwanza cha Mungu. Ukishapata kibali cha Mungu ndipo unaanza sasa kumwambia Mungu ninahitaji na kibali cha nani? Cha wanadamu. Haleluya. Wengi sana wanaomba upako au wanaomba kibali cha Mungu peke yake. Haombi jina lake kama nilivyofundisha Jumapili liwe na kibali kwa wanadamu. Ili ukutane na wafanyabiashara wakubwa inabidi uwe na kibali cha kukutana na wafanyabiashara wakubwa. Ili uwe na nguvu ya Mungu inabidi ukutane na watu wenye nguvu ya nini? Ya Mungu. Ili uweze kupata kazi nzuri, investment nzuri, lema, investment makubwa, lazima ukutane na watu wenye vile vitu vikubwa. Unataka kuongea Kiingereza muda wote unaongea na watu wanaongea Kiao, Kindendeule, Kichaga, Kipare. Hiyo Kiingereza utaongea saa ngapi? Yaani sasa mimi nitoke hapa sasa hivi nataka niende, nitoke hapa niende kijijini kwetu kule Songea, alafu muda wote naongea Kiingereza tu. Unajua nini kitachotokea? Kijiji kisima watasema huyu mtoto siku hizi anaringa, anajidai mzungu. Kwa sababu umepeleka lugha sehemu isiyo sahihi. Kuna watu unahitaji kukutana nao. Wewe unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa. Je, kibali chako unatafuta kwa kina nani? Manake lazima utafute watu wenye biashara kubwa ili upate kibali kwao. Kwa kama kibali cha kwanza kinaanza kwa Mungu mwenyewe na kisha kinafika hadi kwa wanadamu. Amen. Usiombe ili upate kibali cha Mungu tu, bali omba pia upate kibali cha wanadamu. Ili kwamba uweze kupata kibali cha Mungu, omba. Lakini usiishie kuomba tu, Mungu nataka kujenga. Mungu nikutanishe na watu wenye majengo makubwa. Wewe unataka watoto, inabidi uambatane na watu wenye nini? Watoto. Unataka ndoa, ambatana na watu wenye nini? Wenye ndoa. Unataka biashara kubwa, ambatana na watu wenye biashara nini? Kubwa. Wewe unasema nataka biashara kubwa, lakini muda wote umekaa kwenye genge la watu ambao hawana wazo hata la kufungua duka. Geuke jirani yako muulize unaomba nini na wewe unakaa wapi? Kwa hiyo kama kibali cha kwanza kinaanza kwa Mungu, wewe mwenyewe hakikisha, amen, unaomba kwa ajili ya kukutana na watu wenye kibali katika maisha yako. Amina. Tunaona katika Biblia kibali cha watumishi wa Mungu wengi kilianza kwa Mungu kisha kikaenda hadi kwa watu wengine. Amina. Yaani yeye mtu, mfano kuna watu tutawafundisha, mfano tutamuona Esther. Alipata kibali kwa mjomba wake Mordekai, kikatoka kibali kikaenda kwa nani? Kwa mfalme. Lakini neno linasema hakikuishia pale tu kwa mfalme, na watu wote waliokuwa na mfalme walimkubali nani? Esther. Kumbe bosi wako anaweza akakukubali, lakini wafanyakazi wengine wote hawajakubali.
Wakuletea fitina mpaka uondolewe. Unaweza ukaolewa, mume amekukubali, lakini wazazi hawajafanya nini? Hawajakukubali. Ndugu hawajafanya nini? Hawajakukubali. Watakuletea fitina wewe. Ukipika mboga watakuwekea chumvi mpaka uonekane ufai. Usicheze na wanadamu akikuchukia. Usicheze uende kwenye ofisi watu wakuchukie. Utasikia mtu anasema, mimi mradi mume wangu ananipenda basi. Au wengine shauri ya wewe, mwambie mwenzie wewe usiombe akukute. Ofisini lazima uombe kibali. Kibali kipi? Ni kwamba bosi akukubali na wafanyakazi, hata kama mwingine akikuchukia, basi asilimia kadhaa ya wafanyakazi waongee lugha moja na wewe. Sasa wewe pata picha, ofisi nzima bosi peke yake ndiye amekukubali, nini kinachotokea? Atmosphere wanasema iko to zero. Halo? Kwa hiyo kibali ni kitu cha muhimu sana. Wengi utakuta mtu anasema hivi, anakaa kwenye nyumba, labda anapatana na mwenye nyumba, wapangaji wengine wote aliona nao, anasema shauri yao, mimi sina muda nao. Wewe mwambie mwenzio, wewe. Watu waliofanyikiwa chini ya jua walipata kibali cha Mungu na cha wanadamu. Usimdharau wa kushoto wala wa kulia kwako. Geuke jirani yako, mwambie usinidharau ndugu yangu. Yamkini kuna kibali nimekibeba cha kwako. Amen. Wengi wanakubalika kwa Mungu tu na sio kwa wanadamu. Lazima tukubalike pande zote, kwa Mungu kwanza na kwa wanadamu pia. Amen. Amina. Na mtu ambaye anajua siri ya kibali anakuwa mnyenyekevu. Mtu yoyote ukimwona na majivuno, anadharau, hajui nini maana ya kibali. Kwa sababu kibali kinaweza kikatoka hata kwa mtu ambaye hujamtegemea. Kuna kaka mmoja alikuwa amepata shida kazini. Aliombea na watumishi mbalimbali wa Mungu. Siku amekaa hotelini, ni liri, ilikuwa mwezi uliopita, sijui miezi miwili. Sehemu kwenye mkoa huko anakula. Akaja mama mmoja anauza Biblia, sijui vitabu vya Mungu. Yule mama akamwambia hivi, mwana anauza vitabu. Yule mtu akamwambia hivi, unauza kitabu nini? Na vitabu vya Mungu? Oh, mimi ninavyo, lakini kwa sababu umeniletea naomba ninunue. Akachukua hela mfukoni akanunua. Yule mama akamwambia hivi, kwa sababu umemheshimu Mungu ili mimi niishi, ninakubariki. Vita yako yoyote ofisini Mungu akapigane na wewe, akapigane kwa ajili ya watu wako. Akamwambia, kwa hiki kitabu ulichonunua leo, kila mtu anayeinua mkono wake kukupiga wewe, Mungu akapigane naye. Akamwambia, mwanangu, nakubariki wewe na uzao wako. Amina. Sema ehe, sema ulize jirani, nini kitokea? Wiki ile ile yule mtu alirudishwa kwenye nafasi ofisini. Kuna mtu anaweza akawa amekuja tu anauza karanga. Anauza nini? Karanga. Mama, nimeuza karanga, kaka karanga, karanga. Ukamwangalia, ukafanya, kumbe ndo amebeba kibali cha biashara zako. Mgeuke jirani yako, mwambie hujui kuna siku mtu atakusaidia unaponyenyekea. Utatafuta namba zake, hutazipata, hujui ametoka wapi. Yamkini Mungu alimleta malaika. Ndio maana Biblia inasema uwe mnyenyekevu wakati wote. Leo tutaenda kuangalia kwenye Biblia, tunaanza na Manase. Sema Manase. Tunaona katika Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 33 mstari wa 10 hadi 13.
Nyakati wa pili 33 mstari wa 10 mpaka 13, neno la Bwana linasema, naye Bwana akasema na Manase na watu wake, wala wasiangalie. Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao maakida wa jeshi la mfalme wa Ashuru, waliomkamata Manase kwa minyororo, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babeli. Hata alipokuwa katika taabu akamsihi Bwana Mungu wake, akajinyenyekeza sana mbele za Mungu wa baba zake, akamwomba naye akamtakabali, akayasikia maombi yake, akamrudisha tena Yerusalemu katika ufalme wake. Ndipo Manase akajua ya kwamba Bwana ndiye Mungu.
Mpaka hapo inatosha. Manase alikuwa amepata nafasi ya ukubwa. Mungu wakati anamwambia Manase, jinyenyekeze mbele zangu, akawa jeuri. Mungu alichofanya nini? Akaondoa kibali chake kwa nani? Kwa Manase. Alivyoondoa tu, mfalme wa Ashuru alipata nguvu ya kumkamata Manase, akamfunga minyororo, akampitisha kwenye mateso. Manase alipojitambua akajua hapa kibali cha Mungu kimeondoka, ndio maana nimefungwa minyororo, ndio maana ninateseka. Neno linasema alipoamua kumrudia Mungu, Mungu aliruhusu wale watu wamwachie Manase. Kwa hiyo umeona, Mungu akiondoa kibali mpaka kwa watu kinaondoka. Mungu akirudisha kibali mpaka kwa watu kinarudi. Jioni ya leo, geuke jirani yako, mwambie ni jioni yako cha kuomba kibali. Unaweza ukawa unafanya biashara kubwa mpendwa. Nasikia Mama Eric. Unaweza ukawa unafanya biashara kubwa ukawa unasema mbona ninafanya hiki vitu haviendi? Jiulize sana, yamkini Mungu ameondoa kibali chake kwako. Kuna minyororo umefungwa. Minyororo ukifungwa utashangaa magonjwa yanaingia, maradhi yanaingia. Minyororo, familia ikifungwa minyororo utaona watoto waeleweki. Alo, sababu sehemu yoyote ambapo pana pendo la Mungu, pana huruma ya Mungu, hakuna minyororo. Ni ahadi yake katika Matendo 16:31, utaokoka pamoja na nani? Na nyumba yako. Amina. Kwa hiyo minyororo ya Mungu akiamua ana minyororo kwako, maana yake uzao wako utapata, kazi yako itakubalika. Utapika chapati watu watagombania. Utapika unga wa maandazi kilo 3-4 watu watagombania. Utapika mikate watu watagombania. Chochote watu watagombania, kwa sababu sio wewe unayeishi bali ni Kristo nini ndani yangu. Manase alivyokuwa kiburi, neno linasema Mungu akaruhusu adui amshughulikie. Wengi mnashughulikiwa sio sababu gani? Mungu ameondoa kibali kwenu. Mungu akiondoa kibali, hata mchungaji aombe vipi, chiaga bure. Kibali akirudishi kwa mafuta ya upako, kibali akirudishi kwa maji ya upako, kibali kinarudishwa wewe unapomwelewa Mungu na kunyenyekea mbele zake. Yaani Manase alivyoshupaza shingo, Mungu naye akashupaza shingo yake. Akasema, Manase, ninakwambia na watu wako hamnisikii. Kwa kuwa nakwambia haunisikii, mimi nami ninaondoa kibali changu. Nenda akafungwe Babeli kwa mfalme wa Ashuru. Manase akapelekwa. Kuna wengine hapa yamkini mababu na mababu huko walifanya ya kwao, umefungwa kijijini. Mababu na mababu walifanya mambo ya ajabu, labda umefungwa katika uchumi, labda ukoo umefungwa kwenye uchumi. Wewe hata ufurukute vipi usipokaa na kumlilia Mungu kama Manase, utashangaa una fedha lakini uzioni. Kuna wengine uzao umefungwa. Mtu una watoto wazuri, uwafurahii watoto wako. Kuna minyororo imefungwa kwenye ufalme fulani. Kuna wengine unakuta watoto wana kazi nzuri, wanapata kazi lakini hela hazikai. Maanake wamefungwa na mfalme wa Ashuru, wa Tanga, Mgeukie jirani yako, muulize umetoka wapi ndugu yangu, mkoa gani? Iringa, Morogoro. Kokote ulikotoka, mfalme wa Ashuru yupo huko, anakushughulikia. Lakini tunaona Manase alipojitambua, sema Manase alipojitambua, alipojinyenyekeza mbele za Bwana, mfalme wa Ashuru alikuwa na nguvu tena ya kummiliki Manase. Mungu akaruhusu Manase arudi Yerusalemu, na Manase akamjua Mungu aliye hai. Wewe ukinielewa leo, kibali chako chochote kilichoondoka Mungu atakirudisha. Shida ipo kwenye kuelewa. Mimi ningeweza kushuka hapa sasa hivi nikasema, Bwana akasema leo tunarudisha kibali. Ninaanza kushandalai hapa kama mapepo yamepanda. Nisipokupa hii siri utaenda kuomba, utaomba kama bubu. Alo? Yamkini kibali chako cha ndoa kimeondoka. Leo kinisikia, kibali chako cha ndoa kitarudi. Furaha yako ya ndoa itarudi. Kuna wengine hamna furaha na pesa. Leo ukinisikiliza na ukiomba na Jumapili. Sema na Jumapili. Sema na Jumapili. Ukaomba kwa bidii na ukaamua kutoka ndani, Mungu aliyeruhusu Manase atoke katika minyororo atakutoa na wewe. Sema Bwana, wewe uliyetenda kwa Manase, unaweza kutenda na kwangu. Unaweza kutenda na kwangu. Unaweza kutenda na kwangu. Amen. Kulikuwa kuna dada mmoja alikuwa ameolewa. Mume wake alikuwa akimuongelesha. Kuna wakati alikuwa anambinyulia midomo. Yaani anamuonyesha midomo ile ya dharau. Sasa kumbe yule mwanaume alikuwa anakusanya, anakusanya, anakusanya. Na wanaume wanajuaga wanakusanyaga kimya kimya eh? Wanaume wanakusanya. Wewe usiombe mtu kama Dismas mwili wake wakusanya. Siku akiyatoa huyo mwanamke ndani ataondolewa ndani ya sekunde. Faster, eh? Usimtoe mke wako wewe. Kwa hiyo wakakusanya, akakusanya, akakusanya. Yule dada siku mwanaume alipokuja kumwacha, akanamwambia Mungu, nirudishie mume wangu. Mungu, mbona mume wangu ameondoka? Alisahau dharau alizokuwa anamuonyeshea nani? Alipokuwa anatubu alikuwa anakemea, wewe mwanamke uliyemshika mume wangu achia. Alisahau kukemea ile midomo wakati anaizungusha. Kwa hiyo unaona adui alipata nafasi. Kwa nini? Yule mwanamke alikuwa anamtazama yule mwanaume kama mwanaume, akasahau kama ile ndoa ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa yule mama siku wakati anaomba, Mungu akamletea kama kideo. Akaonyeshwa mume wake alivyokuwa anamdharau, alivyokuwa anamjibu, akaambiwa tubu. Alivyotubu, sema ehe. Alipomwambia Mungu, sehemu hii naomba nisamee, ni rehemu. Baada ya muda mfupi akashangaa mume wake anapiga simu. Anamuuliza mnaendeleaje nyumbani? Anamwambia salama. Watoto wazima wazima. Akamwambia panda ndege njoo niliko. Lakini baada ya kutambua kwamba nilikosa, Mungu akamwonyesha. Kuna wengi vibali vimefungwa kwa sababu mnatubu lakini hamjui mlikosea wapi. Manase alijua alipokosea. Kwa hiyo wakati anatubu alimwambia Mungu, katika hili nimekosa. Mungu akaruhusu Manase afunguliwe minyororo. Mungu moyo wake ukirizika, hata kama umefungwa minyororo na jeshi gani, wale wanaguswa na mbingu wakamfungua. Tunaona mfano wa pili. Fungua Mambo ya Nyakati hiyo ya pili sura ya 17 mstari wa 3 mpaka wa 5 tusome.
Mambo ya Nyakati hiyo wa pili sura ya 17 mstari wa 3 na wa 5. Neno la Mungu linasemaje?
Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati.
Soma tena.
Naye Bwana alikuwa pamoja na Yehoshafati, kwa kuwa alikwenda katika njia za kwanza za Daudi babaye, asiyatafute Mabaali, lakini alimtafuta Mungu wa baba yake, akaenda katika amri zake, wala si katika matendo ya Israeli. Kwa hiyo Bwana akauthibitisha ufalme mkononi mwake Yehoshafati, akaletewa zawadi na Yuda wote, basi akawa na mali na heshima tele.
Mpaka hapo tunaona kibali kingine cha Yehoshafati. Yehoshafati alichokifanya, alienda sawa sawa na kumfurahisha Mungu. Maanake neno linasema alimfuata Mungu wa baba yake. Amina. Mungu wa Daudi nani? Baba yake. Wakati anamfuatilia, neno linasema Yehoshafati alihakikisha anamfurahisha Mungu. Baada ya hapo kibali cha Mungu kilikuwa na yeye. Kibali cha Mungu kilipokuwa na Yehoshafati, watu wa Yuda walimletea zawadi. Utakapotambua siri ya kutembea na Mungu vizuri, uzao wako utaanza kukufanikiwa. Utakapoanza kutambua kutembea na Mungu vizuri, ndipo utashangaa afya yako na mengine vingi vinafanikiwa. Hebu mtazame mtu mmoja, mwambie rafiki, unajua kuna kuombewa alafu kuna kubarikiwa. Wewe sijui unachagua nini? Kama unataka kuombewa unaweza, lakini kama unataka kubarikiwa, shika haya yanayofundishwa. Mwambie mwenzako Mungu hana mbambamba. Mgeuke mwingine mwambie kwa Mungu hakuna mbambamba. Kwa Mungu kuna neno na kuna kweli. Unajua Mungu mimi ninachompendea nini? Ni hivi. Hata kama nikiona jambo la hatari sana liko mbele yangu, mimi naangalia nimeendaje mbele zake. Ninavyojikagua nikajiona niko vizuri, waga sina pressure, sina woga, waga natulia, naagiza na juisi kabisa na kunywa na kunja na nne. Kwa sababu ninachojua nini? Siku zote Mungu hawezi kumwacha mwenye haki yake akaibika. Hata upitie magumu kiasi gani, hata kama umepitia mazingira magumu kiasi gani, aibu kiasi gani, mateso kiasi gani, siku zote Mungu lazima athibitishe neno lake. Hata kama ulikuwa kwenye nyakati za kuokewa oksijeni, Mungu atakuinua. Hapa tunaona kwamba ili kibali cha Mungu kiwe nawe, lazima uwe unampendeza Mungu na wanadamu. Ili uwe na upako wa kukubalika, lazima umpendeze Mungu kwa kiwango kikubwa na wanadamu wapendeze. Una lugha gani kwa watu? Una lugha gani kwa watu? Tunaona Yehoshafati alipelekewa utajiri na watu. Suleimani alipelekewa utajiri na watu. Watu wengi utakuta hata kama ameokoka ana lugha mbaya kwa ndugu zake ambao hawajaokoka. Utasikia mtu anasema mimi sikai na mtu mwenye dhambi. Umekutana na shangazi wako kijijini, umekutana na mjomba wako, una lugha gani kwao? Kwa sababu neno limesema ndipo utakapopata kibali na akili nzuri mbele nani? Za Mungu na za nani? Za wanadamu na wanadamu. Kwa hiyo ili uweze kubarikiwa lazima umpendeze Mungu na wanadamu. Wanadamu utaweza kuwapendeza, yani kusema eti ujilazimisha, yani kwamba eti watu wakupende. Wewe tenda matendo yaliyo mema. Usiwe mtu wa kulipiza nini? Kisasi. Utakapofanya matendo kama hayo, utaruhusu ufalme wa Mungu kukujilia. Unakuta labda unafanya kazi ofisini, mwenzako wanasema yes, amewekea gia namba 2, mimi namwekea gia namba Unasema yes, amewekea gia namba 2, mimi namwekea gia namba ngapi? Au labda umekaa kwenye familia, ndugu hamuelewani kwa sababu hawakusalimii.
Na wewe unawekea gia yako. Unafunga vioo eh? Eda anasema anafunga vioo. Mgeukie jirani yako mwambie wewe shusha vioo. Onekana mjinga. Wasalimie. Kwanza utapungua kilo ngapi? Kwa sababu gani? Utakapopambana na yule mtu labda ameasalimii. Alo? Alafu nao unapita bila nini? Kumsalimia. Mungu anakuweka kwenye kundi la wazarau. Kwa hiyo wewe hujapendeza wale watu. Unajua nini kitakachotokea? Labda mimi Rehema yupo hapa. Asinati, Rehema anamuona Asinati. Simama Asinati. Alo? Asinati na mimi kila siku tunapishana. Yeye anaenda huku atusalimiana. Tunarudi tunapishana. Yeye anaenda huku tusalimiana. Rehema hatasema Asinati amemnunia mchungaji. Atasema Asinati na mchungaji wamenuniana. Hatasema Asinati amemnunia nani? Mchungaji. Kwa hiyo Rehema ni sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kile alicho mbingu kinasikia kwamba mchungaji na Asinati wamenuniana. Sasa Mungu ashughuliki na watu walionuniana. Mungu anashughulika na watu wenye furaha. Kwa hiyo nini kilichotokea? Anaondoa kibali kwenu. Na ndio maana mmekuta hata kanisani watu wengi sasa hivi wanapitia mazingira magumu. Hivi wewe mmekaa ndani ya ndoa mtu na mume, mnalala kitanda kimoja, halafu mmenuniana, halafu mnamwambia Mungu tunahitaji nyumba. Nyumba ipi mtapata? Kwa kibali wapendwa kukilinda sio kazi ndogo. Unamwambia Mungu, Mungu nahitaji kitu fulani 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 fulani. Umekaa na mume wako chumba kimoja, mmelala kitanda kimoja, huyu yupo mashariki, huyu yuko wapi? Magharibi. Alafu unasema Bwana nakuja mbele zako, naomba ulinzi. Mgeukie jirani yako, mwambie usipoteze muda. Hapo hamna ulinzi hapo. Mapepo yatawachalaza tu. Hamna ulinzi hapo. Kwa sababu Mungu akileta ulinzi, maana yake anatengua neno lake. Mfano, anakuja, wameamka asubuhi sasa hapo. Mimi naongelea habari za kibali cha Mungu. Sema kibali cha Mungu. Inabidi muangalie hata kwenye ndoa, kwa nini watu wengi wanateseka? Kwa nini utakuta watu wanaachana? Mtu anaamka asubuhi, mama ameamka sasa, ana hasira zake za asubuhi. Anarudi jioni. Yaani hata mwangalii za jioni. Chakula kipo pale. Anatoka mkesha, naenda maombi. Alo, anarudi asubuhi. Alo, amemkuta mwenzake amelala. Anarudi. Yaani hamna cha shalomu wala za nini, Bwana Yesu asifiwe, wala umeamkaje za asubuhi. Chai ipo tayari. Alafu anakuja maombi au anakuja ibadani ya Jumapili, machozi yanamtiririka. Bwana tenda. Kaa chini ndugu yangu. Mungu akiangalia mbinguni anasema watu wananichezea. Alo? Ndio maana Yesu alisema hivi, kila anayetaka kunifuata na abebe msalaba. Msalaba ni nini? Maumivu. Yaani unamsalimia mtu ambaye anakutukana kwa tabasamu. Huko ndo kubeba msalaba. Yule anayekuumiza unamsalimia kwa tabasamu, unamkumbatia. Unajua kabisa wewe amebeba mishale ya kuniua, lakini ndio unafanya nini? Ndio msalaba. Kwa Kinaenda kwa watu walio tayari kufa kwa ajili ya Bwana.